Sasa hivi nakusanya maskrepa mtaani.
Ah.
Ukisikia kanyimbo fulani kanaimba sikrepa kwa chuma, sikrepa kwa chuma, lamba lamba chabunonu.
Wewe naye.
Vipi kaka?
Salama.
Salama.
Ah, fresh kabisa.
Sawa sawa.
Mambo dada?
Poa, mambo.
Upo poa eh?
Eh, niko poa. Aya.
Unaona bana? Bana mimi nipo. Yaani sasa hivi napiga movement na kijana wangu sasa hivi special. Nayefanya naye kazi. Kwa hiyo namwahi kidogo hapo.
Basi sawa, haina shida.
Basi pole kama ulikuwa unatafuta mahindi hayo.
Haina shida.
Haya, asante.
Aya.
Mayunga, tumekuwa tukikupa maelekezo kwa kipindi kirefu, lakini hutaki kutuelewa. Nimepewa maagizo na kutoka kwa babu yako au familia yetu. Nenda kwa mama wa rafiki yako, mwambie akupe mchanga wa kaburi, la sivyo moto tutakaouwasha hautozimika milele. Na wewe usipofikisha maagizo, adhabu itakustahili. Na haya tunaongea muda mrefu, lakini hutaki kutuelewa. Sasa nakusisitiza, fikisha ujumbe huu.
Da, kijole kimepoa sana mwana.
Lazima papoe hapo mwanangu, kwa sababu sasa hivi muda wa kulima huu.
Mtu lazima apambane kwenye kulima.
Ya. Ila Kai mwanangu, hapa kuna issue inaendelea. Alafu hii issue ni nzito kwa sababu mimi nilikuwa na Mayunga kule juu. Tulikuwa pamoja na Adeli kakake marehemu. Mayunga alikuwa anamuuliza yule Adeli tena kiustaarabu tu, kiroho safi, kuhusu msiba wa ndugu yake. Alo, huwezi amini, Adeli alipaniki, aligoma. Alafu kitu ambacho alikuwa anadai Adeli kwamba yule Mayunga ametumwa aje kupeleleza. Sasa yeye kama nani? Umeona? Pale issue ile ikawa mzito mwanangu, kwa sababu kutokana na majibu ambayo alikuwa anajibu yule Adeli, ni wazi kabisa kwamba marehemu hajafa kihalali. Yaani kuna jambo nyuma ya panzia. Umeona? Sasa ile issue mimi kwa kuwa inihusu nikachimba. Ila mwanangu, hapa kuna jambo linaendelea.
Alafu unajua nini? Mimi sasa hivi pia naamini. Yule mtu hajafa kwa halali. Kwa sababu ni ghafla, hata kuumwa hajaumwa.
Hapo ndo wanapochanganyikiwa watu hapo. Ila sasa hivi inabidi tuwe makini ndugu yangu.
Sana.
So unaiona tu njiani kamba imepita imeenda kule ukaruka, unapotea ndugu yangu. Bora uizunguke. Pameharibika sasa hivi hapa.
Yaani kuna mambo yanafurahisha duniani.
Wewe kinakuchekesha nini?
Kinanichekesha nini? Oh, eti una vitu vyangu, sijui nini na nini. Wewe kwanza picha linaanza. Vipaja vyako vina madoa. Alafu sasa ukija ukigeuka upande huku, umeona eneo hili? Eh? Yaani una bonge la shimo. Yaani kwa ufupi itakuwa madaktari wamekosea kuchoma sindano. Umetaka kupima ukimwi, wameshindwa kutoa damu huku, wakatoa huku, wamekuachia tobo. Afu yote 9, 10, huwezi kuvaa kitopu. Una bonge la tovu. Oya.
Unajichekesha kabisa. Oh, una vitu vyangu, si ni na nini? Unajitingisha tingisha. Kwa tako gani ulikopo nalo? Una lolote mama? Yaani kwanza picha linaanza, umepigwa pasi, vigodoro tu ndio vinakusaidia. Wewe ukisikia ujue mchezo umeisha. Ukae chumba cha kati wewe. Eh? Ukae chumba cha kati?
We vipi? Kwanza umejuaje?
Hii, unatafuta ushahidi? Nimekwambia hivi, ukishasikia ujue mchezo umefanyaje? Umeisha.
Mama, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mimi si jambo.
Karibu, umepajuaje hapa?
Mama, mimi nilienda kwenye mjengo wako huko. Nilipofika ndipo nikaambiwa na majirani kwamba pale umehama. Ndipo sasa wakanipatia mwelekeo moja kwa moja ulikohamia. Lakini sio mbaya, ni sehemu tu nzuri mama. Kwa hiyo waliweza kunielekeza majirani zako kwamba umehamia huku.
Mwanangu, pale tumehama.
Oh.
Tumehama kutokana na utaratibu wa mwenye nyumba, ni msumbufu sana.
Sasa mama, mimi kuna kitu nataka sasa nikuulize.
Ndiyo.
Au yani nimekifuata, yani tuseme kitaalamu.
Ndiyo.
Mimi bwana, jana majira ya saa 9 jioni nilikuwa kwenye mihangaiko yangu barabarani. Ghafla kuna mtu akanitokea. Aliponitokea akaanza sasa kunielekeza mambo. Akajitambulisha kwamba yeye ametumwa na babu yangu. Nije nikwambie wewe unipe mchanga wa kaburi. Sasa mimi nilistaajabu, nikamuuliza mchanga gani unaousema kwamba yani kama huu au ni mchanga wa aina gani? Yani akanisisitiza sana huyo mtu. Ananiambia kwamba usikose kwenda kumwambia mama yule akupe mchanga wa kaburi. Nikamuuliza wewe ni nani? Akasema kwamba wewe fata masharti. Basi ndipo mtu yule akapotea tu kimiujiza, na mimi nikaendelea na safari zangu. Ndipo sasa nimeamkia tu leo sasa kwa ajili ya jambo la kuja kukwambia wewe. Ndipo sasa nikakuta roki pale kwenye mlango wako. Ndipo majirani wakanielekeza kwamba umehamia huku. Ndipo nikaulizia, nimefanikiwa kufika.
Umesema amekutuma nani?
Sijajua sasa mtu huyo, yani yule mtu aliagizwa na babu yangu.
Babu yako yupi?
Mama, mimi wacha mimi niondoke. Tutakutana majira mengine.
Ah, Diata. Uko poa lakini?
Fresh bro, vipi wewe?
Ah, mimi namshukuru Mungu niko salama. Sasa ndugu yangu, nimekuita hapa, kuna jambo moja ambalo nataka nizungumze na wewe. Unajua katika vijana tunaishi hapa, kati ya kijana ambaye namkubali ni pamoja na wewe. Na katika tukio moja ulilifanya la kishujaa sana ndugu yangu. Ni pale ulipokuwa unaamua ule ugomvi kati yangu mimi na Mayunga. Hongera sana kwa hilo ndugu yangu. Basi ni jambo la heri. Baada ya tukio lile kutokea kati yangu mimi na Mr. Mayunga, na wewe kuanza kusambaza habari hapa na pale, Adeli kilitokea hiki na Mr. Mayunga kilitokea hiki, mara una wasiwasi juu ya hiki juu ya kile. Hapo unajisikiaje? Labda ninachokimaanisha, baada ya ile tukio ulikaa na rafiki yako Kai, uongo kweli? Aha. Sasa wanasema jambo usilolijua ni sawasawa na usiku wa kiza. Unanielewa vizuri mdogo wangu? Yule alikuwa sio Kai, ilikuwa ni mimi. Yaani wewe ulikuwa unanisimulia mimi. Sasa ninachokuambia ni kitu kimoja. Ukiwa unaendelea endelea na hizo harakati zako za kutoa maneno hapa unapeleka pale, nitakuja kukufanya mfanyo ambao hujawahi kufanyiwa na mtu yoyote katika dunia hii. Nakwambia, na huo ndio ukweli, na ndio maana nimekuita sehemu kama hii iliyokuwa tulivu, nipate kuongea vizuri na unisikie na unielewe. Niligombana na Mayunga, kuna kitu kimejificha ndani yake, wewe huwezi kujua, huwezi kujua kabisa. Sasa kuwa makini mdogo wangu, kuwa makini sana. Chagua moja, uendelee kuongea ongea ujinga, nisikuache salama, nikufanye huo mfanyo unaotaka kukufanya sasa, au utulie upitwe mbali na huo mfanyo unaotaka kufanyiwa. Nadhani utakuwa umenielewa. Mimi ndo Adeli, mtoto wa mama Adeli. Nikimwambia mama kutotoma, huwa anapenda kunijibu kutotoma mwanangu. Kama uelewi, basi kaa nayo hiyo kichwani mwako.
Lakini blaza,
Lakini nini? Lakini nini? Wewe nikiongea kitu sitaki unijibujibu ovyo ovyo. Kaa mbali na mimi, jiepushe na matatizo.
kutotoma ina maana gani?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heli.
Heri.
Kijana wangu samahani, nazungumza na kijana aitwaye Naga.
Ama kwa hakika ni mimi mwenyewe.
Aha.
Karibu mzee wangu.
Aha. Sasa kijana wangu, imepita kama siku tatu nne ama ni wiki, na kufuatilia sana mjukuu wangu, na naona una kihelehele sana cha kutaka kujua ama kufuatilia kifo cha mpwa wako Akunaga. Labda tu nijaribu tu kukuuliza kaswali, lakini sio kwa ubaya. Wewe unataka upambanie na ufahamu kifo cha mpwa wako Akunaga. Unajua sababu iliyomuua Akunaga au chanzo cha kifo chake, wewe unafahamu?
Mzee, ama kwa hakika mimi sikijui. Na hiki ndio ambacho kinaniumiza sana katika moyo wangu. Pia kichwa changu muda mwingine nahisi kama kinaenda kinataka kupasuka kwa sababu ya kufikiria hili jambo. Yaani ni kifo ambacho kinaniumiza sana. Sipati usingizi. Biashara zangu sifanyi kwa ufasaha kama mwanzo, kwa sababu na sasa hivi nipo katika sehemu ambayo nataka nijue nini chanzo cha kifo cha mjomba wangu Akunaga.
Sasa kijana wangu, sasa kwa nini unataka kupambana vita ambayo wewe umeikutia kati? Vita ambayo wewe uifahamu, vita ambayo inaweza ikakuumiza wewe. Kwa nini unataka kupambana hapa?
Mzee, labda mimi nikwambie kitu kimoja wewe. Hii vita lazima mimi nipambane nayo kwa sababu ile mimi ni damu yangu mimi, inanihusu.
Lakini kijana wangu, kwa mimi ninavyoona, ile sio damu yako. Hujazaliwa naye na baba mmoja yule, damu tofauti kabisa.
Lakini sio mtoto wa dada yangu mimi.
Sasa labda tu nikwambie kitu kimoja mjukuu wangu, sawa? Sisi wazee wa zamani tunasema hivi, usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Inategemea sasa.
Hicho kihelehele chako kitakuja kukuponza wewe kijana. Mimi labda tu nimekuja wala si kwa ugomvi, nimekuja tu kwa amani na upendo, nikufundishe njia za kuishi na binadamu wenzako vizuri.
Sio kila unachokiona kinang'aa ni dhahabu. Sio kila ukionacho unataka ukitumbulie macho. Hapana mjukuu wangu, vitu vingine vitakuumiza. Hebu jaribu tu kufunika kombe, mwanaharamu apite. Labda tu nikwambie kitu kimoja, wenyewe wanasema mwenye kiranga apewi pole. Labda tu kama una nguvu za kutosha, mjukuu wangu, hii vita pambana nayo, lakini kama huna nguvu, achana na hii vita. Lakini kwa ushauri wangu na huu utu uzima wangu, nakwambia tu hii vita achana nayo, ikitakutokea puani, sijui unanielewa.